Tukazungumze na David Pasco, tugusie mchezo wa Simba Sports dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 12:15. Yeye ni mtangazaji wa mechi ya leo, amejiandaaje? Lakini pia tugusie tu hapo namna ambavyo Tanzania Prison anapewa motisha kwenye pesa ambazo wanawekewa. Je, Simba atakwenda kuingiaje katika mchezo huu wa leo? Ni mchezo wa kufunga mwaka, kwa maana kwamba msimu unaokuja mwaka wa 2023 tunakwenda kuanza kipengele kingine tena, na huko ndipo ambapo tutakwenda kuimaliza ligi kuu soka Tanzania bara na kuona nani ambaye alipanda vizuri na akaenda kuvuna vizuri. Brother David, kwema?
Kwema, uko poa?
Niko poa mzima.
Fresh, naona mwaka umekaribia kuuona.
Mashallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi pengine tuna zile asilimia kadhaa kwamba pengine akatubariki tukauona.
Wow, mimi shabiki yako na nikupongeze. Mwaka huu umeupiga mwingi sana.
Shukrani sana. Shukrani sana, nashukuru. Napendeza kusikia watu kama nyinyi mnanipa comments kama hizo.
Kabisa kabisa.
Tunakwenda kuangazia mchezo ya Simba Sports dhidi ya Tanzania Prison. Kwanza maandalizi yako, unakwenda kutangaza, bila shaka itakuwa game yako ya mwisho leo.
Yeah.
Unafunga mwaka.
Ndio. Yeah, of course ni game nzuri sana leo kuitangaza kwa sababu hapa unavyoona nimeshajiandaa, nimekuja kwa ajili ya kazi na baadaye itakuwa live pia kupitia Abood FM. Kubwa zaidi kwanza nimejiandaa na energy ya kutosha. Nimeandaa energy kwa ajili ya mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons kwa sababu ni mechi tough sana. Inapokutana Simba na Tanzania Prisons siku zote kuna mshike mshike sana uwanjani kwa namna ambavyo uwanja wa Mkapa, lakini pia hata wakienda huko ugenini wao wanakaza kweli kweli Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo inahitaji mimi mwenyewe kwanza ni hifadhi nishati ya kutosha ili niweze kutangaza kwa sababu ni mchezo wa mikiki mikiki sana.
Tathmini yako kwa vikosi vya timu zote mbili. Kikosi cha Simba leo kitamkosa pia General Moses Phiri katika mchezo mwingine huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba sasa hivi hata wakimkosa Moses Phiri General hakuna gap sana, hakuna pengo kwao kwa sababu hata mechi ya mwisho dhidi ya KMC walimkosa mwamba mwenyewe General Moses Phiri, lakini waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Kwa sababu wana quality, wana wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakaamua matokeo muda wowote. Moses Phiri ni mchezaji mzuri sana ambaye ana uwezo wa kufanya lolote uwanjani, lakini zaidi unafahamu ni mshindani wa Fiston Mayele kwa msimu hapa kwa idadi ya magoli alionayo, magoli 10. Fiston tayari ashamwacha kwa gap la magoli 4 ikimaanisha 14. Lakini wanavomkosa ina maana Simba wana wachezaji wazuri kama kina Clatous Chota Chama, wana mchezaji kama Augustine Okrah, wana mchezaji kama Pape Ousmane Sakho na Saido Ntibazonkiza ni ingizo jipya. Kwa hiyo kwa upande wa kumkosa General Moses Phiri, no doubt Simba kwao sio tatizo sana, ila tu ni kwamba wanakutana na timu ambayo inahitaji zaidi huu mchezo kwa nafasi walionayo. Wana nafasi mbaya sana, lakini pia hata msimamo wao hauridhishi, hawapati matokeo katika mechi zao, ukiachana kwenye dabi walioshinda ndio turning point yao, lakini huko nyuma zote walikuwa wanapoteza. So ni mechi fulani ya kibabe sana.
Urejeo wa John Raphael Bocco akipewa nafasi basi anaonyesha kitu. Mchezo wa mwisho dhidi ya KMC alifunga goli likiwa goli lake la 6 msimu huu. Pengine angepata nafasi kwenye game takribani zote, tungemuona wapi sasa hivi John ambaye alishawahi kuwaga mfungaji bora wa ligi yetu?
Yeah, of course miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawaadmire sana kwenye soka la Tanzania ni John Raphael Bocco. Ana magoli over 150 na kitu. Na kwenye ligi ya Tanzania ni miongoni mwa wachezaji ambao lazima tuwape heshima inayostahiki. Ameutendea haki mpira wetu, na anapokuwepo uwanjani John Raphael Bocco, Simba inakuwa kwenye mikono salama kwa sababu ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi, ana uwezo wa kucreate chance, lakini pia ana uwezo wa kwenda kukaba. So anafanya majukumu matatu kwa wakati mmoja. Anafunga, anatoa nafasi, lakini vile vile pia anaenda kukaba na kuipandisha timu. So ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwa umri wake anayafanya mambo makubwa ambayo vijana wadogo kwa sasa hawayafanyi pale. Unaona kuna kina Kibu Dennis, kuna kina Habibu Haji Kyombo, lakini bado wanashindwa kuonyesha uwezo mbele ya John Raphael Bocco. Bocco bado ni ana class ile ile ile. Wazungu wanasema class is permanent, form is temporary. So Bocco ile class yake haijawahi kushuka. Akiwa hana injury ni mchezaji ambaye anaweza akupa magoli akakuofa 15 plus, 20 plus, kama nafasi anaweza akapata zaidi kwa ubora wake alionao kwa sasa. Naona anaweza akawa akacompete, akamcompete mwenyewe Phiri, lakini pia hata Mayele kwa sababu bado nafasi anayo, na goli 6 ndani ya mechi 3 tu tayari amesha sogea sogea paka pale anakaribia kufika eneo zuri zaidi. Kwa hiyo John Raphael Bocco superb, fantastic, na hata leo naona anaweza akafunga goli zaidi hata mawili.
Leo tukikiangazia kikosi cha Tanzania Prison, hatuachi kumtaja Samson Mbangula. Amefunga mechi iliyopita, lakini kabla hii ya Mbeya City kuna mchezo hapo alifunga. Amekuwa na mwendelezo mzuri wa magoli Samson Mbangula kwa upande wa Prison, lakini kikosi kwa ujumla hakuna mchezaji ambaye unasema huyu ni permanent kwa kufunga kama ambavyo tulizoea kwa Jeremia Juma. Vipi tathmini yako upande wa Prisons ambao wana milioni 30 mkononi?
Umeanza na milioni 30. Yeah, of course ukiachana na milioni 30, mimi kwa Tanzania Prisons bado sijaona kikosi ambacho kwa msimu huu hapa ni beta, ambacho pengine kina uwezo wa kucompete day to day, yani match to match. Yani kwa maana kwamba wao na ile consistency kwamba mchezaji huyu ni bora, huyu ni bora siku hadi siku. Kwa hiyo bado wanakosa ile quality ambayo inaweza ikawapa matokeo. Samson Mbangula ni mchezaji ambaye ni tegemeo sana, ukiwaacha nyuma kina Jumanne Fadhili ambao wao wako kule nyuma, ukimwacha Asukile ambaye siku hizi anacheza mbele na yeye anaanzia benchi, amekuwa kama kocha mchezaji, lakini pia Jeremia Juma ni wachezaji wazuri, lakini sasa wanakosa ile chemistry, muunganiko wa pamoja, quality zinatofautiana za wachezaji. Kwa hiyo bado sioni nguvu yao kubwa leo kucheza dhidi ya Simba, ingawa huwa wanapata matokeo kutokana na aina yao tu ya ile tension, ile kuingia sana maungoni, yani ile man to man battle ile wao wanaiweza sana. Hicho pengine ndio kinaweza ikawaathiri Simba, uchezaji wao usiwe smooth, lakini zaidi ya hapo wanaweza labda wakatoka sare au wakashinda kimangamngam, ila sioni mchezo mzuri kwao.
Namna ambavyo wanaikiwa mfano hizi motisha kwenye mechi zina faida kubwa hasa
Hapana, hizi motisha sijawahi kuzikubali actual. Na nimekuwa nikiandika sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Unajua kuna timu nyingi sana ambazo zimeathirika kwa motisha na leo zimeshuka daraja. Kina Gwambina huko, matimu mengine kina mabiashara. Unajua biashara msimu walioshuka daraja ndio msimu ambao waliahidiwa sana mizawadi, mibonus. Waliahidiwa bonus dhidi ya Simba kipindi kile mkuu wa mkoa wao alikuwa Ali Hapi. Nakumbuka waliahidiwa mzigo, lakini baada ya hapo walishindwa kufua dafu mbele ya Simba. Wakafungwa bao jioni kabisa, lakini pia wakacheza Simba na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji waliahidiwa, lakini wakaja wakapoteza. Biashara ndo walitoka sare na Simba baada ya kuahidiwa, lakini walivyoenda dhidi ya Dodoma Jiji kipindi kile Simba wakapata bao la jioni kabisa. Kwa hiyo maana kwamba ninachotaka kumaanisha ni kwamba hizi bonus ambazo wanaahidiwa hizi timu kwanza zinawaharibu kisaikolojia wachezaji. Unajua of course hizi timu ambazo ni middle team zinaahidiwa kwa sababu wanajua uwezo wao kucompete na hizi timu kubwa ni ngumu, lakini wakiahidiwa wanaingia na energy mara mbili yake. Sasa wanaweza wakaingia wakatumia zaidi nguvu kuliko akili, na hicho ndicho ambacho kinaenda kwa cost. Wanaenda wakapata kadi, wanaweza wakapata injuries hapa na pale, foul zikawa nyingi, mwisho wa siku ikawa cost. Waliahidiwa dhidi ya Simba mechi kule Mbeya, Sokoine pale, goli la jioni sana la Jonas Mkude likawaharibia shughuli na walilia, waliumia, maana wamekosa zile pesa.
hata dhidi ya Young Africans.
Yes, wakaidiwa dhidi ya Yanga milioni 20 nakumbuka. Mara baada ya mechi ile Faisal Salum jioni jioni akaharibu ile sherehe yao. Wakaumia sana nakumbuka. Na walicheza ile tension. Hatujaona mpira mzuri by the way. Ni pupu wanabutua, wanafanya madhambi, faulu zilikuwa nyingi, lakini mwisho wa yote wao wenyewe wanatoka kisaikolojia wanaharibika. Leo wameidiwa milioni 30 dhidi ya Simba. Milioni 30 ni hela nyingi sana kwa wale wachezaji. Sasa hivi wamevaa milioni 30 kuliko hata kwenda kucheza uwanjani. So mimi naamini hizi fedha ambazo zinatolewa sio kwa ajili ya faida ya timu hizi kushinda. Mfano kama Tanzania Prisons, wao wana wadhamini wao. Wale wadhamini wanajitangaza, wanapata mileage kwa Simba na Yanga. Unapoenda kwenye press conference alafu unajitangaza kampuni yetu leo, kwa sababu sisi ni wadhamini wa Tanzania Prisons, tunawadhamini, tunawafadhili, tunawapa labda bonus ya shilingi milioni 30, means kwamba wao wenyewe kwanza wamejitangaza, wamepata mileage kwa sababu wanarushwa kwenye media mbalimbali, lakini sio kwa ajili ya kusaidia timu wenyewe, kwa sababu wachezaji wale wanafahamika uwezo wao. Zile milioni 30, je, wakiwapa alafu wakaenda kufanya usajili dirisha hili dogo, wakaenda kuongeza wachezaji, kuongeza quality, ina faida kuliko hizi bonus ambazo wanazitoa. Unatoa bonus milioni 30, unajua timu haina nguvu ya kushindana na Simba, haina nguvu ya kushindana na Yanga, then what? Zaidi ni wao watapata mileage ya kujitangaza, lakini kwa upande wa timu sioni kama wanaisaidia zaidi ya timu kwenda kuharibu, kwa sababu wakiingia uwanjani wanaingia na nguvu, hawatumii akili, watasababisha penalty, watasababisha foul, mwisho wa siku watapoteza. Na kama watashinda kwa ajili ya hii milioni 30, itakuwa ni nguvu kubwa ya ziada ambayo imetumika. Na mwisho wa siku sioni kama ina faida zaidi.
Kwa kumalizia, unakwenda kuwa mchezo mgumu sana.
Unaweza ukawa mchezo mgumu, lakini pia unaweza ukawa mchezo mrahisi sana. Simba wameshafahamu, wameshacheza Tanzania Prisons mara kadhaa. Wanajua madhaifu yao, wanajua uwezo wao. Tanzania Prisons wanawafahamu Simba, wanajua tunatakiwa tuwazuie wapi, tuwakabe wapi ili tuweze kuamudu. Kwa hiyo kama watafanikiwa mbinu zao zile za kuingia kwenye maungo, unajua Simba hawapendi sana kuchezewa rafu au ile man to man. Simba wanapenda siku zote wao wanapewa space wacheze mpira kwa uhuru kama Chama. Chama hapendi bugudha.
Lakini pia Pape Ousmane Sakho ni mchezaji anapenda kukaa na mpira, hapendi bugudha, lakini wana wachezaji ambao wanaweza wakacheza ile man to man battle, yani muda wote wako kwenye miguu yako. Kama wataingia na hiyo style, wanaweza wakawaweza kidogo Simba wakakata makali au wakapunguza idadi ya magoli. Lakini kama watasema na wao wakacheze wakafunguke kama Simba, watakula goli nyingi sana leo.
Shukrani sana.
Asante sana.